Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa jimbo la Same Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha afya Vunta kilichopo tarafa ya Mamba Vunta ni miongoni mwa vituo vya afya sita vya serikali vinavyotoa huduma kwenye halmashauri ya wilaya ya Same. Kituo hicho kilipandishwa hadhi na kusajiliwa mwezi Januari 2004 ambapo kilipewa msimbo namba 108286-6 na kinatambulika kitaifa kama kituo cha afya na sio zahanati. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 halmashauri ya wilaya ya Same ilitenga shilingi milioni 20 kupitia mapato ya ndani kwa ajili ya ukarabati wa jengo la maabara ambapo ujenzi ukarabati upo hatua ya ukamilishaji. Aidha, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Same itafanya ukarabati mkubwa wa kituo cha afya na kuongeza miundombinu ya huduma za upasuaji. Asante.
Mheshimiwa Malecela.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kupata nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nikiri kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sijaridhika na majibu ya serikali. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, anavyoongea waziri ni kama kweli kata ya Vunta kuna kituo cha afya, lakini kata ya Vunta kuna jengo ambalo serikali ililirithi kutoka maendeleo ya jamii mwaka 1962, miaka 60 iliyopita. Je, serikali katika hali ya namna hiyo, naomba uniambie Mheshimiwa Waziri tena kiukweli, mna mpango gani wa kujenga kile kituo cha afya cha kata ya Vunta? Swala la pili, Mheshimiwa Waziri, Waziri Mkuu Ijumaa akimaliza kufunga bunge hili, mimi ninanyoosha na kwenda natangulia jimboni. Wewe niambie unanifuata siku gani?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa jimbo la Same Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Anne Kilango Malecela kwa namna ambavyo anapambana kuhakikisha wananchi wa jimbo la Same Mashariki wanapata maendeleo lakini pia huduma za afya. Nimhakikishie ni kwamba serikali ilikwisha fanya tathmini ya vituo vya afya vyote vyenye miundombinu pungufu ya kutoa huduma za afya. Tuna vituo vya afya ambavyo havina mawodi, havina majengo ya upasuaji. Serikali tumeandaa database na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, kituo cha afya cha Vunta ni miongoni mwa vituo ambavyo tayari vimeingizwa kwenye database na vitatengewa fedha mwaka wa fedha 23/24 na tutapanua majengo yale ikiwemo kujenga jengo la upasuaji. Kwa nini kuhakikishia Mheshimiwa mbunge, serikali sikivu ya awamu ya sita inafanya kazi hiyo na wananchi wa Same watapata huduma hizo bora za afya. Lakini kuhusiana na kufuatana na wewe Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge niko tayari kuongozana na wewe twende moja kwa moja Same tukapite Vunta na kuweka mpango kazi wa utekelezaji wa mpango huu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa.